Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko Mbagala kuweza kuzungumza na wadau wa soka kuelekea kwenye mchezo wa NBC Namungo Football Club akiweza kumkaribisha Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Ruangwa kule. Tutakwenda kuzungumza na mdau. Kaka, habari yako?
Safi blaza, vipi wewe?
Safi. Unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Naitwa mzee wa Simba, ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Sawa, leo utakwenda kushuhudia kiporo cha watani wako Dar es Salaam Young Africans wakicheza kule na wauaji wa Kusini. Kwanza tunaona hali ya hewa ni vinyunyu vinyunyu. Hii inatengeneza tafsiri gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Hiyo inatengeneza kwanza dua za mashabiki wana Simba, kwa sababu yule mtoto wetu tumemzaa si wenyewe. Tunasema dua yetu hii Mungu aisikie. Na pamoja wanasema kwenye mpira usinishirikishe Mungu, lakini Mungu anasema niombeni niwape, na sisi tunaomba. Huko anakokwenda jamaa kama ameponea iwe sare, lakini mimi naombea afya hata kagoli kamoja.
Bwana we,
Haki ya Mungu afya kagoli kamoja tu. Akipona hapo chupu chupu basi apate sare.
adui yako muombe njaa.
Afya kabisa. Yaani njaa afadhali afya adui. Sababu njaa kidogo atapona, lakini mwambie afe ili aje adui mwingine.
Sawa, tukiangalia takwimu kwenye michezo sita ambao wamekutana Namungo na Yanga, sare ni michezo mitano na Yanga amefanikiwa kuchukua alama tatu kwenye mchezo mmoja. Ugumu kiasi gani kwenye mchezo wa leo?
Anapokutana Yanga na Namungo kweli mpira unachimbika kweli. Kwa sababu Namungo kweli hataki mbambamba. Ndio maana anajua kabisa hapa mimi natafuta pointi kwa huyu jamaa. Kama amepigwa na EF, anajua hata yeye atampiga, anachukua kwa kawaida tu. Kweli ndio maana anakuambia Namungo leo ni wake jua, inyeshe mvua lazima afe. Lazima afe, pointi tatu lazima azidondoshe kwa Majaliwa. Pale Namungo leo lazima ashangilie. Anajua ubabe lazima uendelee. Na sisi tunamunga mkono ndugu yetu Namungo, apige kazi, chapa kabisa, piga, chukua pointi, weka mfukoni, tunaangalia mechi nyingine.
Lakini wao wanasema mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele amerejea.
Hiyo haina shida. Amefungwa na EF, Mayele alikuwepo. Tena mtoto mdogo tu anaburuza mkia. EF ni mtoto mdogo, hata Namungo hawezi kumpita hata mara tatu. Kwa hiyo kufungwa na EF jambo la kawaida. Kwa hiyo nasema Namungo asimogope Yanga wa kawaida, huyu nani Mayele wa kawaida, pige kazi, Kichuya mimi namwamini yupo. Kama sio kufunga kichwa atatoa assist. Kama afungi Kichuya assist anatoa ya goli. Na baada na kesho ukija nakwambia mwanangu umeona? Kama hajafunga Kichuya assist ametoa. Yaani leo Kichuya leo zamu yake.
Wao wanasema kwamba leo wanamtengenezea Mayele kuweza kumzidi Moses Phiri kwenye ufungaji wa mabao.
Mambo hayo leo Mayele hata goli hapati leo, hata nafasi ya goli leo hapati. Yaani leo tumekwambia na hata nafasi ile ya goli hatapata. Leo kazi anayo. Wewe angalia kwanza, amepanda basi hapa ameelekea Mtwara, lakini baada ya aende Mtwara anaenda kulia, safari imeenda kudondokea wapi? Ruangwa. Baada aende Mtwara mjini, watu wakamwambia hiyo tayari kije ishaanza hiyo.
Kwa Yanga wamepotea Yanga.
Wamepoteza. Watu kama bwana nyoka huku, kumbe dereva naye akasema twende huko, kamepeleka huko huko. Kwa hiyo ndo safari ya kufa. Yaani hiyo ndo dalili ya kufa inaonekana hiyo. Kwa hiyo jamaa huko anakokwenda yeye, lazima afe leo. Yaani hiyo hatoki leo.
Wao wanasema kwamba lazima wapate pointi tatu ili waendelee kukaa kileleni pale mwa msimu.
Leo pointi tatu hazipati. Hapati. Yaani pointi tatu leo hawezi kuzipata kwa Namungo. Kwa sababu ukiangalia kwa leo mpira wa leo Yanga tangu amekutana na Namungo amempiga mara hii tena 2-1 hapo uwanja Taifa, lakini tangu ameenda kule hajawahi kupata pointi. Kwa hiyo leo Yanga anadondosha pointi. Uwanja ule mpya tumezindua na unawaka na tunacheza saa 1 kama tunavyocheza Taifa. Leo Yanga lazima aache pointi Majaliwa.
Sasa neno lako la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama sasa hizi.
Mimi nawatakia heri mashabiki wangu wa Simba. Mungu atupe riziki, atupe imani, atupe nguvu. Kishafika saa 1 tukakaa kwenye mabanda ya video, tumshangilie ndugu yetu Namungo anapomchinja mtu leo, rangi ya kijani leo inachinjwa. Na wote wataangalia kweli jamaa leo anachinjwa kwa mara ya pili. Leo anachinjwa kwa mara ya pili, lazima adondoshe pointi Namungo.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.